Lady in Blue.
Mchana ulikuwa mzuri sana kwa wapenzi hawa, walienjoy kiukweli, lakini usiku ukaenda kuwa mbaya. Lilipoingia giza tu likatingisha uhai wao. Kufumba na kufumbua, April hakuwa na hema tena mbele ya mpenzi wake.
April.
Beckett, oh yes, ndo title ya mzigo. Agosti 13 ndo umeachiwa rasmi, na hawa Netflix ni kama wametuamulia wazee wangu, ni back to back hadi mwisho wa mwaka. By the way, mwezi wa 4 mwaka 2019 ndo tuliambiwa kwamba John David Washington ndo atakuwa lead actor kwenye mzigo, and I know wengi hamkumuelewa kwenye Tenet. Sasa hii leo kaamua kuya harmonize baadhi ya mambo na kutupatia wepesi kwenye hii story bwana, inapeleka macho yetu kwenye kapo hii, Beckett na bibi April, wapenzi ambao wamesafiri kutoka nchini Marekani na kuja kutalii nchini Ugiriki. Unajua zile I'm in vacation with Bay, so ndo hao waliamua kulila bata lao nchini Ugiriki. Sasa too bad ni kwamba waliingia kipindi ambacho nchi hii ya Ugiriki ilikuwa kwenye machafuko makubwa ya kisiasa, na eneo ambalo wao walikuwa wamefikia waliambiwa kwamba inatakiwa wahame, cause huenda kukawa na machafuko zaidi siku za usoni. So ndo hivyo tena, wakiwa njiani baada ya long ride, wawili hawa wanapata ajali mbaya sana ya gari baada ya gari lao kuacha njia na kwenda kuivaa nyumba moja iliyo kando ya main road. Bibi April yeye ndo ataumia vibaya na kufariki pale pale kwa kuwa yeye hakuwa amefunga mkanda muda wote wa hii safari, so gari itamtupa nje kiasi cha kupelekea umauti wake. So baada ya ajali hii na Beckett kusurvive na mpenzi wake bibi April kufariki, polisi nchini Ugiriki watahitaji kujua ukweli wa ajali ile, na Beckett itabidi wapatie maelezo ya namna ajali ilivyokuwa. And of course ilikuwa ni uzembe kwa sababu mwamba alikuwa anasinzia muda wote wa hii safari. Lakini katika haya maelezo ambayo Beckett atawaeleza polisi, mwamba atafanya makosa makubwa sana. Atawaambia polisi kuwa baada ya ile gari lao kupata ajali na kugonga nyumba na kuvunja, kuna mtoto alimuona mule ndani. Polisi watamwambia kwamba ile nyumba haikuwa inaishi watu. Sasa bila kujua kuwa polisi wanamtega, yeye atakaza na kuambia kuwa aliona watu, alimuona mtoto, lakini pia atamwelezea jinsi alivyo yule mtoto, na pia atasema alimuona mtu mwingine akiwa na huyu mtoto. Wow, that was a huge mistake mzee wangu. Kutoka hapo sasa Beckett ataanza kuwindwa kama nyoka aliyevamia kwenye shule ya watoto wa Kikuria. Ni msako kinyama kinyama. Lakini wait, swali, kwa nini mwamba anawindwa hivi? Kosa lake ni nini hapa? Ambacho alikuwa fahamu mwamba Beckett ni kwamba yule mtoto aliyemuona kwenye ajali ile anaitwa Dimos Karas. Ni anko wa moja wanasiasa wakubwa sana nchini Ugiriki, anaitwa Karas, na huyu dogo anatafutwa kwa muda kwa sababu inasemekana huyu mtoto ametekwa na hawajui ni nani aliyemteka, lakini pia hawajui ni wapi alipohifadhiwa baada ya kutekwa. Sasa kama ambavyo nilikuambia mwanzo kuwa nchi hii ilikuwa kwenye machafuko ya kisiasa, na inavyoonekana ni kwamba tukio hili la kutekwa huyu mtoto ni njama za wapinzani wa huyu mwanasiasa Karas. Ingawa huko mbeleni tutakuja kujua kwamba kuna mambo mengine na hii issue ni kubwa sana na kuna vitu vingi sana viko behind, na too bad sekta nyingi zinahusika na hili tukio na kuna mchongo mzima ambao umewekwa, na huu mchongo pia polisi wanaufahamu. Sasa ndugu yetu Beckett alipoleta ujuaji mbele ya polisi na kusema kwamba amemuona yule mtoto, unajua zile polisi wakajua, aha, wewe tayari umeshaufahamu mchongo, kwa sababu sehemu ambayo alipata ajali Beckett, ile nyumba ndo sehemu ambayo alihifadhiwa mtoto baada ya kutekwa. Sasa kutoka kuja kuraraa Ugiriki na mpenzi wake hadi kujikuta katika madhira makubwa sana anaweza kugharimu maisha yake, lakini pia tayari ameshagharimu maisha ya mpenzi wake. Huo mtafute mtafute mzee wangu wa kusakwa mwamba Beckett auawe ili kuficha siri sio poa mzee wangu. Tafute mzigo ili uweze kutazama. Kama hauna pia basi njoo kwenye ofisi zetu zote za Fahamu, kuanzia Fahamu Movie Ilala, mtaa wa Arusha, Magomeni Mikumi ama Manzese Tip Top, alafu niambie umeona. Binafsi pia nilipoona tu kuwa John David Washington amekuwa yumo kwenye huu mzigo, nikajua tayari kwamba kutakuwa na kitu kikubwa, and of course I saw what I expected, though maybe not 100%, lakini nimekiona kile ambacho nilikitarajia. Lakini swala pekee ambalo kiukweli nilitamani kuliona zaidi ni huu bibi Alicia Vikander ambaye amecheza kama April, girlfriend wa Beckett. Mimi nimeshangaa kwa nini pia alifariki mapema sana. Nilitamani kumuona.
Jinsi ambavyo wana survive pamoja wakiwa wawili wakitafutwa na polisi, huenda labda ingeongeza thrills kwenye hii movie kuliko kumwona mwamba akisakwa yeye mwenyewe. Kuna kama vitu fulani vilipungua, lakini havijabadili kwamba huu mzigo ni mtamu mzee wangu. Hebu utafute, utazame na uniambie namna ambavyo wewe umeridhishwa nao. Kwenye comment hapo, dondosha comment yako. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah.